Nilikuwa nataka nikaisikilize hiyo, maana nilikuwa naona ni new, watu wengi wanasema nimechambwa, nimechambwa, huku naona message zinaingia, nimechambwa, nimechambwa, nimechambwa. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa naongea smoothly, yeye ametaka tuchambane, sawa? Mimi namjibu kama ifuatavyo. Kwanza, wewe sio mtoto, ni mkubwa mwenzangu, sawa eh? Na watu wake njoeni. Wewe ni mkubwa mwenzangu, nikuelekeze, umenielewa eh? Ni mkubwa mwenzangu, huna utoto wote, timi naweza kukuzaa mimi wenye miaka 37 nitamzaa mtoto wa 25. Nilikuwa nimevunja ungo wakati unazaliwa eh? Nilikuwa nimevunja ungo wakati amezaliwa. Makubwa kwa kitu gani? Jiulize, una matatizo gani wewe? Una psychiatric in your brain and fucking shit, hizo waya unakuendesha eh? Unaweza ukanichamba mimi kwa kitu gani? Eti siwezi kukushusha. Nina nia ya kukushusha mimi? Mimi nina nia ya kukushusha? Sina nia ya kukushusha mimi hata siku moja. Kila mtu apambane. Wewe ndio una nia ya kushusha wenzako. Unajidai unamtangazia Paula. Mnafiki mkubwa wewe. Unaweza ukamtangazia Paula alafu ukaja ukasema shawajeri yake haina povu. Punguza unafiki mtoto. Punguza unafiki. Unaweza ukapaka lipstick ya Anko T. Eh? Alafu ukasemaje? Eh? Ukasema Anko T sijui ni kitu gani? Eh? Eti kameingia katoto kanataka kunichamba mimi. Eh? Akaya kitu kwanza akasafisha nyota yake, maana ana nyota chafu. Akasafisha nyota yake kwanza. Mimi nafanya kazi silali. Nani alikwambia usilale? It's not being healthy. Yaani kutokulala haujapenda. Kwani umelazimishwa kutokulala? Kwamba unafanya kazi kwa unafanya kijiji. Yaani unafanya kazi kwamba unazalisha hela unafanya kijiji. Eh? Kapani kie kwanza. Eh? Mara sijui nini. Wewe tulia mtoto, dozi kuingia, acha roho mbaya. Kila business umeidandia. Watu wengine unawafuata wananunua product zao, baadaye una fuck off. Kwani umefuck off mmoja? Eh? Ulikuja kuniomba msamaha kwa sababu nilikuwa nina mabomu yako. Ukuniomba msamaha kwa kupenda. Nilikuwa nina posti utapeli wako. Eh, na huyo bwanako matapeli. Nizishushe hizo message hapa. Nizishushe hizo message za utapeli. Unadaiwa shilingi ngapi? Eh, unasema changamoto. Changamoto unachukua milioni, milioni 2, milioni ngapi, milioni ngapi, kila mtu anamchukulia. Changamoto ipi hiyo kama sio utapeli? Mtoto mdogo utapeli haya. Eh, lipa hela za watu basi tujue moja. Wewe si una maduka ambayo unasema una duka, si una vitu gani? Lipa madeni ya watu, upunguze utapeli. Uliniomba msamaha kwa sababu ulikuwa unajua nakumaliza. Ile asubuhi nilikuwa nakuchinja. Kwa sababu ushahidi ulikuja hivi. Na unajua ilikuwa usiku sana. Sasa nizishushe message. Naombeni watu mnaomdai. Walikuja hivi. Hivi. Anadaiwa sijui Brenda, anadaiwa simu, anadaiwa nini? Na Luke na pia aliyemtaja alikuwa anamdai milioni 18. Eh, wamechukua simu yeye na mume wake wakisema zinatoka Dubai. Mali kauli. Wamelipa? Wamelipa. Eh, apunguze utapeli, apunguze kijibaroo. Kwani ukifanya kila biashara ndio utafanikiwa? Nikuulize. Kwani ukifanya kila biashara ndio utafanikiwa? Sawa, fanya, no problem. Eh? Haya kutuelekeza sisi ulali, kwani umelazimishwa usilale? I'm working hard, I'm working hard. Kwamba wewe ndo superwoman, wewe ndo super business, wewe ndo business guru. Atuache. Yaani ukitaka tuchambane vya live tutaenda sawa. Nikuelekeze. Muelekezeni akitaka tuchambane, dozi imemuingia. Umeelewa? Hiyo hela amechangisha ya buongo, hajanunua kiwanja. Dozi imemuingia. Mimi huwa sijibizani, utajibizana una pointi. Jibizana una pointi. Eh? Ongea fact of life, una kitu gani cha kutuelekeza wewe? Eh? Haya, biashara kwani nikuuliza wakati unaenda nyie nikiongea sana nitakaukiwa na nani? Nitakuwa dehydrated. Wakati unaenda India ulikuwa una mzigo? Kwa nini uliwadanganya watu kwamba ule mzigo umetoka India? Hebu tuelekeze ndege gani inapakiza mzigo siku 2 kutoka India kufika Tanzania? Kwani si ulichukua Kariakoo? Na ulikuwa mna mzigo mwingine, mastoko yako yamekudodea? Kwani hujui wafanyakazi wako wanaongea? Eh? Mimi watu wangu ni ndugu zangu na wafanyakazi wangu. Kwani hujui wafanyakazi wako wanaongea? Eh? Kwa kitu gani mdogo wangu? Yo, eti mimi nilikuwa siwezi kufanya tamaa. Mbona ulikaa na hela yangu miezi mingapi? Mbona ulikaa na hela yangu miezi 3? Nimekulipa mwezi wa 9, umekuja kunilipa mwezi wa 12. Umenielewa? Nimemlipa mwezi wa 9 wakati tunaingia kwenye ubalozi. Kaja kunirudishia mwezi wa 12. Sasa niwaambie, hadi nguo ya kuvaa siku ya ubalozi aliniomba nimnunulie. Kama sio mnyonyaji. Eh?
Na hapo alikuwa sio maarufu. Mimi nilisema tu nataka brown skin person. Eh? Ha. Na nikamwambia hivi, zamini Kitchen Party Gala Mwanza, twende ukapige matangazo. By then it's outfit business. Zamini, mimi nadhamini, nitadhamini kiasi fulani nipate airtime ya kutangaza biashara yangu, twende wote. Akawa hana uhakika. Mimi nikazama zangu, mimi nilikuwa napambana na biashara. Sawa. Kufika Mwanza akaja. Alivyokuja akachelewa ukumbini. You know what? Anataka kuutumia muda wangu mimi nilioulipia. Muda wangu mimi nilioulipia. Unaweza ukaamini? Waudhamini eti muda wangu wa kuitangaza La Vista, yeye aiongelee outfit yake. Na ninamwambia kabisa, tangaza. Ananiambia wewe hujanileta huku. Yaani baada ya siku mbili tatu nikamwambia mimi sikukuleta kwa sababu ulikuwa hauna uhakika. Eh? Kwa sababu ulikuwa una uhakika. Ungekuwa una uhakika, kwani tiketi ni shilingi ngapi? Nikuulize. Kwani kiti kwanza hujajua kama mimi ndo nimekupa kiki ya kufanya kipodozi? Eh? Hujajua kama mimi ndo nimekupa kiki ya kufanya kipodozi nikuulize? Eh? Ungefanya kipodozi bila mbio mbio za mimi? Eh? Wewe ulikuwa unauza vyombo, unauza nguo, unauza nini, unauza nini. Wewe ulikuwa unauza vipodozi. Si ukubali ni kuingiza kwenye game kwa tulitumia kiki yangu kuingia kwenye business. Eh? We. Nani sio Lopez, come on. Yaani ukitaka tuendane vya live, utapeli wako rudisha hela za watu kwa kifupi. Punguza utapeli. Eh? Naweza kukuzaa. Naweza kukuzaa wewe. Makubwa. Yaani ukijionaga mtoto, ukitaka kuchemba watu, oh, sio kuna msanii mmoja nilikuwa nafanya biashara, sio kitu gani gani, kujieleleza kwenye mtandao, kujieleleza. Mtoto ukijieleleza wewe jamani. Eh? Ukijieleleza kila kitu, kila kitu, kila kitu unajieleleza kama mtu ambaye hana akili. Oh, sio nini, sio nini. Huu mzigo milioni 60. Na hapa tu kuna mtu anaweza akatoa kitu bure. Kuna mtu anaweza akatoa kitu bure niulize? Eh? Hebu nielezeni. Alafu kesho yake anasema, oh, TRA wamenipeleka mahakamani wakati mimi nani saluni na mteja mmoja tu. Ujieleze mwenyewe kwamba wewe unauza sijui nini. Eh, nimeshamaliza pesa 10,000. TRA wakujie. And then uje kusema nini? Eh? Uje kusema una mteja mmoja. Eh? Uje kusema una mteja mmoja. Yaani ungejua watu wanaonifuata kwa ajili yako. Hey. Yaani acha kabisa. Yaani mimi siwezi. Mimi siwezi eti kusema eti namuonea wivu huyu mtoto. Kwa kitu gani? Atuelekeze na kitu gani? Kwanza hivi hapo alipo anatumia Uber. Eh? Hapo alipo anatumia Uber. Hilo biography lenyewe limeharibika hata kulitengeneza hawezi. Vya nini nikuulize? Vya nini nikuulize vya kujifanya wewe una kila kitu, wewe unaweza, business, hizi biashara zote unazo mikononi, hizi sijui nini. Kwa kipi mtoto unajifanya mtoto? Eh? Kwa kipi nikuulize? Wewe na mwenzio lipeni pesa za watu mlizochukua za simu, zani, rudisheni hela za watu. Msamaha uliomba ukijua nina message za watu pia. Yo, hebu ninywe kwanza chai. Make mlikuwa mkipaparika, kumbe vimemkaa moyoni, vimemwingia. Eh? Yaani kwamba mimi nikiingia live eti ni muda tena kuongelea wewe. Kwa kitu gani? Kwa kitu gani kinachonishtusha labda? Eh? Hivyo vipodozi vingi nilishauza nikafunga duka Kariakoo. Stress yake ninaijua. Stress yake ninaijua. Una stress. Una stress. Unajua. Unajua stress zako zilipo. Na ukishapataga stress za pesa, unaanza michango. Na ukishachangisha upeleki, umenunua kiwanja. Dr. Kumbuka amenunua kiwanja cha Mwanza, alichosema anamsaidia mtoto, imemuuma hiyo. Kwa sababu watu hao wa nini wamenipigia simu leo nikasema imemuuma balaa. Balaa. Yaani ukimfichua, mimi naamka saa 9 usiku kusali. Kwani wewe ukiamka saa 9 usiku kusali lazima utangazie umati? Sala yako hiyo unatuombea Tanzania nzima? Eh? Au sala yako God bless Africa? Au God bless Tanzania? Hebu niulizeni, mimi naamkaga usiku na sali. Nimesha kusema naamka saa 9 usiku na sali. Naamka mimi nafanya kazi sana silali. Ulali kwa kitu gani? Eh? Binadamu ili ufanye akili vizuri lazima ulale. Basi ndio maana akili yako iko pande. Maana you must sleep 8 hours. Yo. Kaenda kumwongelea eti sijui nini nini mume wangu. Mume wangu anamhusu nini? Yeye ana mume. Yeye ana mume. Eh?
Atuelekeze yeye wakwake yuko wapi sasa hivi? Wa kwake yeye yuko wapi? Labda tumuulize. Eh? Ya kwake yeye tu wapi ndoto ndoa iliolewa baada ya miezi 2, atuelekeze. Eh. Anamwongelea mume. Unaweza kumwongelea bwana Kweka na kajamba nani kale ulichokuwa nako? Eh? Unaweza kumwongelea Mr. Kweka na huyo mtu wako. Yaani unachanganya nini hiyo? Eh? Yaani unachanganya makadi ya uzazi na vifo kwa kifupi. Unachanganya makadi ya uzazi na vifo. Nani anaweza kuishi na mtu mwenye akili zako, binti? Binti, nani anaweza kuishi na wewe? Mjuaji wewe. Una hela wewe. Unafanya kazi wewe. Haulali wewe. Una nini wewe? Ah! Nani anaweza kuishi na? Unadhani kuishi na mwanamume ni jambo rahisi? Njoeni hapa mumuelekeze binti. Kuishi na mwanamume miaka 8 mpaka ukatoboa. Umeongea hadi idadi ya watoto. Wakwako iko? Wakwako iko wapi? Eh? Ramseki mwenyewe uligombana naye. Eh? Kina Momo wote uligombana nao. Nani ambaye hujagombana naye? Atuelekeze nani ambaye hajagombana naye? Atuelekeze labda. Nani ambaye hajagombana naye kwa kifupi? Oh. Naona hapa mko 7,000 na unajua nimeingia, niko very calm, naongea vitu vyangu. Oh, huwezi kuuza bidhaa. Sikiliza, hii brand imeanza 2019. 2019 alikuwa kwenye game. Alikuwa kwenye game. Eh? Alikuwa kwenye game la vipodozi. Eh? This brand is respected one. Sio vitu ambavyo unaongeongea. Eh? Hii brand imefanya makubwa kwenye maisha yetu, mimi na familia yangu. Sijui unanielewa. My dear, I'm living in a bungalow because of this. Come on. Hebu tuambie wewe una brand gani? Hivi sasa hivi tukicategory tunakuweka kwenye biashara gani? Eh? Basi umeona tu watu wamejenga jumba, umekimbia kwenye biashara ya vipodozi ukijua ndo kuna hela. Eh? Umesema oh, sijui nini amekuiga Makoi. Wewe hujaiga? Ulikuwa unajifanya una hiyo nini? Unapambana gold nyumbani kwako. Mbona umeenda kuiga theme ya grey and white? Mbona mapazi yako umeenda hadi kuyafunga kidude kama kile na umeenda kutafuta mapazia same same? Wewe uigi. Kuna mtu anaiga kama wewe? Umeenda kumchamba Anko T eti amekuiga. Wewe uigi. Wewe ni creative. Eh? Ulijaza mapako makolokolo makolokolo makolokolo. Uko watu tukakuonyesha. Eh. Tukakuonyesha vitu vinaendaga hivi. Sijui unanielewa? Eh? Wewe utoke kwenye guys, hebu ngoja nikalale, kesho ni siku ya ibada. Ngoja nikalale kwa sababu sasa nikiongea sana nitaharibu, lakini nimetaka kumjibu kwamba yani asije akaona ameingia na video yake ya hasira ya mapanikio eti tukamwacha kwa kitu gani? Eh? Hivi kwani Daniu leo penzi yeye anaona na kitu gani ambacho kinatushtua sisi? Umeiona sijui nini cosmetics. Hivi kwani ukubwa wa pua ndo wingi wa makamasi? Ukubwa wa pua ndo wingi wa makamasi? Nendeni Kariakoo. Afu kaangalie duka la mama mmoja anaitwa Mama Morini. Kiduka kidogo hivi. Afu uliza Mama Morini sasa anavyopiga kazi. Labda niwaelekeze. Uliza kina Mama Morini wanavyopiga kazi. Eh? Eti maduka, maduka. Duka lipi? Hmm? Duka lipi? Eh? Hivi watu wana vigoli hivi, vigoli vidogo hivi, afu kaulize mzigo nyuma. Pambavu. Eti kutufungulia maboksi. Siku nyingine nasema maboksi yametoka India, inatokea boksi la Nice. Umeelewa? Nice lile biscuit. Nice biscuit inatokea India. Sitakuwa mtu akariakoo kalichukua boksi, kapakia mzigo, kampelekea. Eh, India. MCO za kupandisha box India mnazijua, kilo za kununua kwenye ndege. Box ngapi ziliwekwa pale zikaandikwa kago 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 pale. Eh? Hakuna, kulikuwa hamna kitu bwana. Kuna product gani zile product makopi yote ya Dubai? Product ipi original? Wewe unaweza kaipandia product ya ordinary au ukaipandia Body Shop. Maana alipofika India alianza kuposti Body Shop, akaanza kuposti. Si hapo hizi kwa South Africa tu. Eh? Mambo mengi, mamovie movie mengi, mamovie mengi. Eh? Mamovie mengi, mamovie movie mengi. Yani mtoto ana mambo yule. Watu wengi sana eh? Mamovie movie mengi, kelele nyingi. Wewe guys, nimejibu. Mimi sio mnyonge eti. Eti wewe kuna mtu alikuwa anakutukana, wewe umekuwa zaidi yake kwenye kipi? Mimi nishawahi kumtukana mtu? Umeshawahi kunisikia nimesema tusi?
Sijai kusema tusi mimi. Eh? Sijawahi kusema tusi. Alafu nataka kuambia kitu kingine, kuuza vipodozi huwezi. Ungeionyesha ngozi yako bila filter. Ungeionyesha, tusimame mimi na wewe. Ngozi yako wewe mtoto wa miaka 25 na mimi mwenye miaka 37, tujue nani ana ngozi. Uache kutumia filter kwanza. Kuna siku video vidole vyako vikitokea hivi unavihamisha hivi. These are my fingers. Hata kucha sijabandika. Umeelewa? Aki, yani kuna video akawa anaongea tik tik, vidole vikaongea, akavitoa tuk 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 tuk. Umeelewa? Yani akavitoa maana ana sugu kama mamba. Sugu zimemkaa umu. Eh? Sasa wewe unasema unauza vitoji. Vipi ile mikono yako? Vipi ile mikono yako? Eh? Mikono yako inaogopesha, hata kuiona inaogopesha. Ukimuona in realistic unakimbia. Unasema huyu ndio yule. Ndio maana akimwona mtu mwana ngozi nzuri pale anamuuliza unatumia nini? Unatumia nini? Kesho kasha jump kwenye product. Unatumia nini? Unatumia nini? Kesho kasha jump kwenye product. Eh? Hajaifanyia research, hajafanya nini? Huyo kasha jump. Sio, unanielewa? Hatuonyeshe mikono yake. Muonyesheni mikono. Hana sugu. Hana sugu, ana weusi kwenye mikono kama mtu ambaye anapiga push up kila siku. Umeshawahi kumuona? Mwambie akuonyeshe mikono yake bila filter. Mwambie aingie live sasa bila filter akuonyeshe mikono yake. Eh? Mwambie akuonyeshe filter, akuonyeshe mikono yake. Mikono tuende mbali. Huku hawezi kupostigi bila filter. Haifai ngozi yake, haifai. Haifai kuuza vipodozi. Angejiweka kwanza sawa ngozi. Eh? Tukubaliane kwamba hivi, it's not about sijui wewe ni mdogo. Hapa akili yako inaongea nini? Eh? Kwa sababu watu wanakusifia kwamba wewe ndo unajua biashara, wewe ndo kila kitu, wewe sijui nini. Kitu kipi nikuulize? Eh? Biashara ipi? Katengeneze kwanza biography, ache kupanda Uber. Katengeneze biography, maana sisi tuna my Toyota. Wewe mtoto tajiri. Wasanii walikuwa wananisema, lakini yule msanii anayenisema mwenyewe tu ana nini? Gari gani ile? Nini ile inaitwa? Crown. Ana crown tu. Mwenyewe tu ana crown. Umeelewa? Yeye mwenyewe ana crown. Mimi nina biography. Kalitengeneze. Biography mchezo. Maintenance yake kalitengeneze, uache kupanda Uber. Usiseme unapanda Uber kwa kupenda. Umenielewa? Katengeneze kwanza gari mdogo wangu ili tujue una life. Alafu kule kwenye michezo yako uache. Uache maana kule unawasumbua sana kwenye michezo. Unawasumbua kwenye michezo. Eh. Sijui unanielewa? Hivi nyie niulize swali moja. Hivi kuwa na maduka makubwa ndo kuingiza hela? Eh? Kuwa na maduka makubwa ndo kuingiza hela? Si ndio eh? Sijai kuona mimi. Kuna watu wana viduka hivi vidogo tu. Hela za Uber silipi mimi. Umeelewa? Lakini si ndio hivyo ubabavu. Ukijimwamba fai. Si unajua ukijimwamba fai? Jimwamba fai mwamwi. Yaani jimwamba fai mwanzo mwisho. Jimwamba fai mwanzo mwisho. Eh, tujue kama wewe unajimudu. Eh? Wewe ukakae kwenye kikorido hivi, hivi, kikorido hivi, hivi. Afu uje kusema nina duka kubwa. Substitute it. Substitute from your shop. Shop yako iwe ya kawaida, afu twende kwenye nyumba kubwa. Sio, unanielewa? Substitute. Yaani ameshia. Ameshia nyumba iwe kubwa, alafu duka lako liwe dogo. Maana sioni point mimi ya duka kubwa. Nalala kwenye makochi. Wafanyakazi wote hao wa nini? Mpaka wanakuibia hela alikulipa Lisa milioni 1, hujui kama umelipwa. Watu wanakupiga kwa sababu your interest is to show up to the Instagram kwamba wewe unauza, wewe unaweza, wewe una nini. Ndio your interest. Sio kufuatilia biashara. Watu wengi mnaoona wanahangaika na Insta kupitiliza hawafuatilii biashara. Watu wengi hawafuatilii biashara. Umenielewa? Wanaposti sana, baadaye hakuna. Sasa Lisa alikulipa milioni 1. Ulikuwa una haja ya kumposti nini Lisa? Mtu aliyekupa biashara ya milioni 1 na akakushtua na ukajua wafanyakazi wako wamekuibia. Viwa vijeshi wamefunguka, viwa vijeshi. Ana magrupu hadi anawalipa. Ana peji hadi anazilipa. Mimi huo muda sina. Sijui unanielewa? Ana peji hadi anazilipa. Sawa. Sasa naombeni wale wadeni wake wale Mlionijiaga kipindi kile mkawa mnanipa message, nimpe alipe hela za watu. Ah, umetoa kanifuata hadi Instagram, umetoa namba yangu jamani, mimi umepost Instagram namba yangu personally, watu wananisumbua. Sasa si ulipe? We si tajiri, ulipe. Kwani unaziita changamoto? Wewe unadaiwa na watu wengi, utasemaje ni changamoto? Eh? Changamoto zipi unadaiwa na watu wengi? Dawa ya deni kulipa. Lipa. Au nitafutie mimi hapa mtu anayenidai. Dawa ya deni kulipa. Lipa hela za watu. Hapana, nimemjibu kwa sababu kwenye peji yake amechamba, amepaniki. Hadi ana vibrate. Eh? Hadi ana vibrate. Eh? Anko T, Anko T, Anko T. Kutoa lip gloss imekusumbua. Na mdogo wangu Paula nakupa onyo. Mdogo wangu Paula nakupa onyo. Huyu mtu sio, hauwezi akakwambia shawajeli yako haina povu kwenye mtandao. Huyu mtu anang'ata na kupuliza. Anang'ata na kupuliza. Eh. Anang'ata na kupuliza. Kuna siku utanijia. Atakudistract. Atakudistract, I'm telling you. Na utakuja. Wako ambao walikuwa wako upande wake wengi tu. Lakini as the days goes on, yani mtu ambaye ni mnafiki, Mungu anamreveal. Anawaonyesha watu unafiki wake. Ni mnafiki, ni mnafiki kupitiliza. Ni mnafiki kupitiliza. Mnafiki mpaka mnafiki tena. Siku mwema. Nimemaliza. Kitu gani? Eh? Kitu gani? Me I have my family. Me I have my businesses. Eti nimuone wivu, wivu upi? Wivu upi wa kitu gani? Mimi je kunishtua. Mimi je kunishtua mtu yote eti sijui ana duka kubwa. Najua tu anapambana na kodi. Kodi itakuwa kubwa zaidi. Apambane na kodi na matumizi. Najua kabisa wafanyakazi wengi ni nini. Hakuna mfanyabiashara asiyebana matumizi. Wafanyabiashara wote wanabana matumizi. Sijui umenielewa? Wafanyabiashara. Na sasa hivi niwaelekeze au niwape kodi? Niwape kodi. Tulieni. Mna nini sana. Sasa hivi sasa niwaambieni. Nimezima kidogo. Yuko na waziri, nasikia yuko na waziri mmoja. Huko hapo wa Bunge la Jamhuri la Muungano. Ndio tunavyosikia yuko na waziri. Na afu nimemaliza. Nawatakia usiku mwema. Yuko na waziri. Sasa nikuulize swali moja. Can you talk about mimi na mtu wangu wakati wewe na mtu wako hamko pamoja? Si uliolewa? Si uliolewa? Na mbwembwe. Eh? Watu kazi yao tu ni kuwa na mazonge huko nyuma, mazonge huko nyuma. Mimi I'm doing the right thing. Mimi na maisha. Yuko na waziri mmoja. Eh. Kodi hiyo nimewapa, mtaitafuta mwenyewe. Sijui mnanielewa. Sijui mnanielewa. Mkitaka kumjua huyo mtu, mkitaka kumjua huyo mtu, kaulizeni wakina Ramseki. Kamuulizeni Momo, ndio mtamjua huyo mtoto. Nyie hamumjui. Kamuulize Ramseki, kamuulize Momo. Umeelewa eh? Haya. Na bado. Na bado. Na bado mtafunikwa funikwa, mtadanganywa danganywa, mtaelekezwa elekezwa, maboksi yanatoka Kariakoo, maelekezo hapo nini? Kwani si useme ukweli tu? Kwani udanganye watu? Eh? Bei ndo zile. Alisema oh, mimi nauza bei ndogo. Watu wakasema mwacheni anatufungua. Baadaye akasema oh, kama una hela nyingi usinunue, vipodozi vina gharama sana. Kama una hela nyingi usinunue. Niko tayari kuwauzia watu wachache. Eh? Mbona ndumila kuili? Mbona kubadilika badilika? Leo ulisema vipodozi ni bei rahisi. Sisi tunawapiga watu. Baadaye ukaja ukasema oh, vipodozi ni bei ghali sana. Kila mtu ana nini? Eh? Nikasema hapa sasa ndo tumepatikana. Nimeshindwa na nini wia? Nimeshindwa na nini? Unataka mimi nipige kelele kama huyo mtoto mdogo? Eh? Mimi nina miaka 37 my dear, nipige kelele kama huyo mtoto mdogo? Eh? Mimi siwezi kupiga kelele. Somo lishaeleweka. Mimi siongeagi maneno mengi sana. Waache kudanga tu watoto. Watoto waache kudanga.
Ameaccept. Eh.
Haya, nimekuaccept.
Nakuuliza we fala.
Mm? Naomba utoke, maana sasa sikuoni.
I'm okay now. So I don't know my voice. Oh my God. So my voice. So my voice is go. Oh my God. Anyways, my voice is gone. My voice is gone. But the only thing naweza kuambia ni kwamba this God will not fail me. That's what I know. Kama kweli mi ni mtu ambaye sitaki watu wafanikiwe, then we will know. And if this is the devil's plan, it will not work either. Just know that. I don't know. Mi sio demu wa mjini, yani kama mkijua tu mi sio demu wa mjini. Yani mtu akiniambia mi mshamba ndo nafurahi. Mi sio demu wa mjini. You understand? Yaani mi sio demu wa mjini, mi sio hawa wadada wa mjini mjini. Mi ni mshamba kabisa, yani mi ni mshamba, sijui chochote. Unaelewa? Kwa hiyo niache tu. Lakini tupo hapa. Tupo hapa. Yaani huyu dada huyu bonge eti niwape kodi, ana deti na waziri. Ah, we kiazi nini we? We kiazi, unatushikiaga mlango we. Ndo unatufunguaga mashuka, unatupandisha katikati, unaniweka pale katikati, unanikatikisha afu unanitoa, sio? We vipi we mama we? We uko sawa we?
Eti mimi nimwaze kwa sababu gani? Nimwaze kwa nini? Unakaa zaidi ya lisaa unanizungumzia, afu unauliza uniwaze kwa sababu gani? We kichaa, una matatizo wewe. Niwape kodi eti wadaiwa wake njoo nitafute. We mwasibu wewe, Hanifa Molu, mwasibu Hanifa Molu wewe. Sasa cheza na biashara yangu raundi hii ndo utaelewa. Cheza tuna biashara yangu raundi hii ndo utaelewa. Eti wadaiwa wake njooni sijui nini. We mwasibu wewe Hanifa Molu, mwasibu wewe, tumekupa mkataba sisi, hatukutaki. Acha shobo shobo shobo. Kwanza waziri gani huyo? Hebu atuambie tumtafute. Roho mbaya. Eti niwape kodi, anadeti na waziri, anadeti na waziri, mishavu miekundu kama imechomwa na grili za mishikaki. Niwape kodi, niwape kodi, lina mtoto wa kunyonyesha. Unashinda nini kwenda kumnyonyesha mtoto wako? Kuna mwangali unamwongelea Niffer. Mimi nakusaidiaga hata kufua nguo zako za ndani. Unaniongelea nini mimi? Wewe unaniongelea mimi kwa nini? Unaniongelea mimi, umenizaa wewe. Unaniongelea mimi, umenizaa wewe. Umenizaa wewe. Wewe umenizaa shobo na kiherehere kwenye maisha ya watu. Cha nini wewe? Mwanamke mzima unatafuta kutukanwa na mtoto. Yaani unataka mimi mtoto wa miaka 26 nikutukane wewe? Umenizidi miaka 10 na kutukana kwa nini? Why do you force me? Yaani wewe sio mhaya. Sio mhaya. Huna urafiki na mamangu. Huna urafiki na shangazi yangu. Sio kiongozi wa biashara. Huna, unanizungumzia we kama nani? Kila siku usione kitu cha Niffer kalio lishakuwasha, ngoja niende nikaongelee. Ni we kama nani? Who are you? Who are you? Sija kufollow, nimekumute. Umetengeneza mpaka fake account. Yaani hadi kila kitu unakijua. Mimi siko kwenye maisha yako. Siko kwenye maisha yako mimi. Unanifuatilia fuatilia nini? Unajua hadi watu wa Niffer family tumechangisha hivi, tuko na Enoch. Nini? Washabiki wewe. Shabiki wewe. Achana na maisha yangu, dili na maisha yako. Unanichokonoa chokonoa kwa nini? Kama mimi nina changamoto, wenye changamoto si wapo? Kwa nini wasije kudili na mimi? Kwa nini wasinitafute? Achana na mimi. We mchawi, ndo maana unataka kujua kila kitu changu kinaendaje, kinafanyikaje, vitu vimekuwaje na nini. Mimi najiheshimu sana jamani. Mimi najiheshimu. Mimi nikimute mtu, mimi na uwezo wa kuingia kwenye akaunti yake. Kumute ni tofauti na kublock. Na wewe nitolee ushamba, sina followers wa shamba wewe na ifala nini wewe. Toka hapa kwenye live yangu. Kenge mmoja. Eti mbona umemfollow, nimemfollow hapo, unaona nimemfollow wewe naye. Sura kafunza. Fala nini? Toka kwenye live yangu hapa. Ujui utofauti wa kumute na kublock mtu. Eti mbona kama umemute, toka. Achana na mimi bi mkubwa. Sijatembea na mume wako. Kwanza wewe kilichokushtuaga wewe, siku ya kwanza tumekutana unataka unipe ubalozi wako. Unataka unilipe milioni 1. Nikakwambia sasa mimi unataka unilipe milioni 1 nikupostie kwenye page yangu, wakati wewe ndo mauzo yangu ya siku. Ukazani na kudanganya. Ukatoa system yako, ukanionyesha mauzo yako yalikuwa milioni 1,400,000, ukiuza sana 900,000, milioni 1, milioni 1,400,000. Nikakutolea na mimi daftari tena, kipindi hicho hata siweki vitu kwenye system. Ukashtuka kwamba wewe uko kwenye biashara muda mrefu, mimi bado kidogo tu hivi. Kwa hiyo ulikuwa unadhani mimi kwangu milioni 1 kubwa yani. Yaani wewe kwa akili zako kama unasema unadhani yani nikimwambia huyu dogo hii hapa milioni 1, sasa Mungu wangu ameshuka jamani. Wapi Samsoni na Emanueli jamani, Eva na Adamu, twende tukachume maepo, tumepewa hela gari la mshahara. Ukashtuka kwamba na mimi mauzo yako ni kama ya kwako. Na wakati huo bado mdogo, nina kiduka kidogo tu pale Mwananyamala. Hicho kitu kilikuuma sana. Ukanionyesha nyumba ambayo unajenga, nyumba umejenga miaka 8, mtu anaanza darasa la kwanza mpaka la 7.
Alafu unakuja kuniongelea ongelea mimi. Mimi mbona nakaaga zangu kimya bana? Huyu vipi huyu maza? Huyu maza vipi huyu? Ulishtuka kweli ulivyoona mauzo yangu hicho kipindi? Eti, eh? Na hiyo ndio sababu nilikataa kufanya na wewe kazi. Wewe ulikuwa unanidharau, ulikuwa unahisi mimi sipatagi hela. Eti mimi mambo ya Instagram hayanitishi. Yaani ukiona mtu anahangaika na Instagram, wewe uko sawa wewe? Wewe uko sawa wewe? Instagram haikutishi? Taarifa zangu unazitoa wapi kama Instagram haikutishi? Kama Instagram haikutishi, kwa nini kila siku unahangaika na mimi kwa vitu unavyoviona kwenye Instagram yangu? Alafu mimi sina hata shobo na wewe, sina hata muda na wewe. Sina shobo na wewe hata ndogo. Yaani mwanamke ujishtukii kama vile vidada vinavyojiuza. Magari yanapita yana wewe. Na afu mimi nimekuheshimu muda mrefu wewe ujue. Afu una mtoto wa kike, ndio maana mbona mimi ambaye sijamzaa nakuwa namuonea huruma yule binti. Ataenda chuo, ataenda wapi? Kuna kusemana. Mbona mimi namuonea huruma kuliko wewe ulomzaa? Aeli fala wewe.
Sehemu ulivyokuja kuniandikia message, sema hii simu ndo ninayotumia. Aya, hebu fikiria kitu kimoja. Hebu fikiria kitu kimoja. Eh? Mtu unawezaje kuandika message ya wateja wako? Tena Snapchat unawazalilisha. Eh? Mimi chamba. Jamani, mimi nimezaliwa kawa inshallah Uswahilini. Yaani ukinichamba labda utafute matusi mapya mapya au michambo mipya mipya. Lakini in realistic, yani hakuna kichambo kitakachonibabaisha. Sijui wewe mtu mzima, sijui nini nini. Nashukuru Mungu amenipa miaka. Kwanza siku nikifikisha miaka 40 nitafanya bonge la party to thank my Lord kwa kunipandisha miaka. Nitapiga bonge la party. So umri wangu is not a big deal. Eh? Ninafurahia ninavyokuwa mkubwa. The day I'm turning umri nikiingiza mwaka huwa napiga sala kubwa sana. Naingiaga chumbani kwangu najifungia na muomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha mwaka mwingine. Umenielewa? Kwa hiyo mimi umri wangu is not a big deal. Nitafanya party kubwa siku. Yani sema nitasema sijui nitasemaje yani. Nitasemaje? Nitasemaje? Is it graceful? Is it graceful 40? Is it amazing 40? Mnakaa mnajidanganyaga eti mdogo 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 mdogo. Mdogo umeshaingia kuishi na mume, una udogo gani sasa? Eh? Una udogo gani? Umeshaishi na mume, unalala na mume asubuhi unaamka naye, unalala unaamka naye. Ndio udogo huo? Eh? Wadogo wako shule. Niwaache bwana. Ngoja niwaache bwana. Na bado dozi inaingia. Dozi inaingia vizuri sana. Yaani kama dozi inaingia ni chloroquine. Kama sio chloroquine ni quinine. Dozi inaingia. Na bado wote ambao mlikuwa mnaongea, njoeni hapa. Njoeni hapa mumuelekeze. Maana natamani anile. Yaani leo kasema anawajibu watu, lakini mimi umenijibu the wrong person. You know how many messages I have ambazo nilikupreserve, nilikulinda ili uendelee kufanya kazi. Hizo messages za kutapeli watu ninazo nyingi sana.